A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twendeni tukajifunze darsa la jina la Allah ambalo si lingine ni hili ambalo linajulikana kama Al-Mu'min. Al-Mu'min ndilo jina ambalo leo tunalokwenda kujifunza, ama ndilo jina ambalo leo tunalokwenda kulitazamia kwamba lina maajabu gani katika upande wake wa dua za kumlilia Allah, kwa kuwa walillahi al-asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Basi nasi tunakwenda kumwomba Allah kupitia majina yake mazuri, ili Mwenyezi Mungu apate kutusahilishia mambo yetu yapate kuwa safi na salama. Moja kwa moja twende tukatazame faida ya jina hili Al-Mu'min. Al-Mu'min ni moja kati ya majina makubwa, ni moja kati ya majina mazito kabisa, na yana sirrul asrari kwa yoyote yule ambaye atakayefanikiwa kuweza kuyatumia majina haya. Moja kati ya faida za majina haya au za jina hili, ambaye atakayelisoma jina hili, basi ulama wanatueleza kupitia jina hili ya kwamba yoyote ambaye atakayelisoma jina hili kwa idadi yake, soma jina hili kwa idadi yake, basi huyu mtu Mwenyezi Mungu atampa imani na yakini na kukubaliwa kwa chochote anachokiomba. Yani ukisoma jina hili, hatua ya mwanzo kabisa, sio usome na kuanza kuomba hapo hapo. Anza kusoma jina hili, soma kithiri sana kulisoma. Kwa muda gani? Kwa muda wa mwezi mzima. Kila siku soma, kila siku soma, kwa idadi yake ambayo tutakayoieleza. Kisha baada ya hapo sasa anza kuomba utakacho. Mola atakupa kile ambacho unachokihitaji. Mola wetu atakupa. Soma dua hii ndani ya mwezi mzima, kisha sasa ndio anza kuomba. Chochote kinachokutokea basi mwambie Mungu, wala usipate kusoma chochote. Yani usisome tena chochote, bali kikikutokea kitu, mfano umetokewa na tatizo, basi mwambie Mungu, ya Rabbi, na kuomba niondoshee hili tatizo. Kisha utamswalia Mtume mara tatu, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Alafu tulia. Wallahi na kuhakikishia umefanya kitu kikubwa sana. Yani unamwambia tu Mungu niondoshee hichi, Mungu anakuondoshea. Ya Rabbi nataka hichi, bila ya kuomba dua yoyote wala kuomba dua ndefu, Mungu anakujalia unapata. Ndio maana watu wa zamani hawa masharifu, wazee wetu masharifu, walifikia hatua wanamshika tu mtu kichwa, e Mola mfungulie huyu, halafu wanamwachia. Hawasomi dua kubwa wala hawasomi dua ndefu, wanamshika tu mtu kichwa, ya Rabbi, ewe Mola wangu, huyu mfungulie, huyu mwekee sawa mambo yake, basi mambo yako yanakuwa sawa pale pale, au muda kidogo lakini mambo yako yanakuwa sawa. Lakini yote haya sio kwamba tu anakushika tu na kumwambia Mungu nataka huyu hawe hivi, la, bali jitihada zake anazofanya za kila siku, anakuwa ana imani ya kwamba nikimwambia Mungu juu ya tatizo la huyu linakwenda kufunguka moja kwa moja bila ya shida yoyote. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa kila siku ni mdau wa kumuomba ya mu'min, ya mu'min, ya mu'min. Nakithirisha sana kulitaja jina lake, jina ambalo Allah huenda kuniongeza imani na kuenda kunifanya kwamba mimi nikimwomba chochote aweze kunipa. Kwa usione tu mtu kakushika kichwa dakika sekunde 3 kakuachia, ukasema mbona hata dua yenyewe hajanifanyia, lakini utastaajabu ukienda nyumbani mambo yametengenezeka, mambo yamekuwa safi na salama. Kumbe huyu mtu dua zako wewe huwa anazifanya kila siku akiwa nyumbani kwake, halali, anakikirika na madua tu. Hiyo ndiyo imani ya wacha Mungu. Lakini pia jambo lingine, yoyote ambaye atakayekithiri kulisoma jina hili, kingine tena atakachofaidika nacho ni kuondolewa hofu. Wapo watu ni waoga kuliko unavyofikiri. Ana hofu kila mahali, kila wakati. Kuna mtu akitembea anaogopa, hata akitembea peke yake anaogopa, akilala peke yake anaogopa, popote pale anaogopa. Akiona maiti inatoka inaenda kuzikwa, inatolewa, basi usiku huo halali ni lazima tu ataota, anakuwa ni muoga muoga. Basi yoyote atakayekithirisha kulisoma jina hili, Mungu humuondoshea uoga na anakuwa jasiri kwa kila kitu. Wallahi, Mwenyezi Mungu katupa vitu vizito kabisa. Lakini pia mtu huyu Mwenyezi Mungu humuondoshea huzuni. Wapo watu wana huzuni za kila siku, kila siku, mara kaibiwa, mara kesho kafanyiwa ubaya ule, mara kafanyiwa hivi, mara mtoto wake kaumizwa, mara hapa na pale pameharibika, biashara zake zimeenda tofauti, pesa zake zimepotea. Basi Mungu hukuondoshea huzuni. Kama ulikuwa unapenda kupoteza pesa, hazitapotea tena. Kama mwanao, familia yako ilikuwa inakwenda tofauti, haitokaa tofauti tena. Kile kilichokuwa kinaharibika katika maisha yako kitakwenda kujengeka katika tena maisha yako, hakitoharibika tena. Wallahi, utakuwa uko safi na utakuwa barabara na utakuwa na amani na salama kwa kulisoma tu jina hili la Mu'min. Kuna siri kubwa kabisa kupitia jina hili. Lakini kadhalika, yoyote ambaye atakayelisoma jina hili akakithirisha kulisoma jina hili tena, mtu huyu atakuwa analindwa na Mungu, hupata ulinzi wa Mungu dhidi ya maadui zake. Mashekhe wengi ambao waliwahi kuwa na maadui, walipokithiri kulisoma jina hili la Al-Mu'min, basi Mwenyezi Mungu alileta kinga dhidi ya wao na maadui zao, na mambo yakawa barabara kabisa, mambo yakawa mazuri na maadui wakawashindwa. Na hata yule adui ambaye anajifanya hataki kushindwa, maadamu tu yeye ni adui na anataka kupambana na wewe, wallahi badala ya kushindwa huumia kabisa. Yaani yule ambaye anajifanya yeye kashindwa na anaona kabisa kakushindwa, lakini anakomaa kwamba hapa nitapambana mpaka tone la mwisho, basi na hakikisha hilo tone la mwisho ndo linakwenda kumuumiza yeye, na anaumia na anapata dhiki, na anatoka pale anaanza fulani mchawi, fulani mchawi. Kumbe sio fulani mchawi, yeye mwenyewe ndio kakushindwa, kataabika, kahangaika. Mwisho wa siku anaona wewe labda ni mchawi, ndio maana hauwezekani.
Haya yote yapo na yametokea sana kwa ulama, kwa wanawachuoni wakubwa, yamewatokea sana kwa kupitia jina hili la Al-Mu'min. Sasa hebu twende tukalitazame jina hili Al-Mu'min ni jina la aina gani? Hii Al-Mu'min peke yake maana yake, maana kwanza ya jina hili, alladhi yu'minu ibadahu wa yu'minuhum min al-khawfi. Tunaambiwa maana ya hii Al-Mu'min ni ambaye au Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye anayewapa waja wake imani na kuwalinda dhidi ya hofu. Hii ndio maana ya huyu Mungu ya Rabbi Mola wetu kuwa Al-Mu'min. Na ndani ya Qur'ani jina hili limetajwa pale Mwenyezi Mungu aliposema Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Hii ni aya ambayo limetajwa jina hili Al-Mu'min. Lakini faida ya jina hili ndio kama hiyo ambayo tumeisema, na jina hili uzito wake katika abjadi ni 136. Tukianza neno mimu ni 40, mu'min, mu'min mpaka kufikia mu'min tunapata 136. Basi jina hili ni idadi yake ni 136. Muda wake mzuri wa kulisoma jina hili unatakiwa ulisome mara 36 kila usiku kabla ya kulala. Ulamaa wameelezea kwamba wakati mzuri wa kulisoma jina hili ni usiku kabla ya kulala. Huo ndio muda mzuri wa kulisoma jina hili. Na utalisoma vipi basi? Utalisoma kama ifuatavyo. Hebu kwanza ngoja tukatazame maneno ya wanawachuoni wanasemaje juu ya jina hili Al-Mu'min. Ulama wanasema Al-Mu'min, jina hili Al-Mu'min au Mungu huyu ambaye ndiye mwenye jina hili Al-Mu'min, huwa alladhi yu'minu khalqahu min adh-dhulmi wa yahdihim ila al-imani. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mu'min ndiye anayewalinda viumbe vyake na kuwaongoza kwenye imani. Na ndio maana tukasema ukilisoma jina hili Allah Jalla fi'ula atakupa kwanza imani ya hali ya juu, na kwa kuwa Mungu atakutengenezea imani safi na salama, basi hakuna utakachokiomba ila Mungu atakupa chochote kile ambacho unachokwenda kukiomba mbele ya Mola wako, basi Allah anakupa kwa kutumia jina hili Al-Mu'min. Wewe sema tu Al-Mu'min. Sasa tunalisomaje? Tumesema ni kabla ya kulala, hakikisha unalisoma mara 136. Tunafanyaje? Tutaanza na istighfari kabla hujalala. Utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 111. Kisha baada ya hapo utaanza kumswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Mara ngapi? Mara 111. Kisha sasa ndo utakuja ya mu'min, ya mu'min, ya mu'min, ya mu'min. Mara ngapi? Mara 136. Hili ndilo jina lenyewe, utakwenda kulisoma mara 136. Kisha ukimaliza mara 136 utalala.
Nyumbani kwako, na kesho tena utafanya hivyo, na kesho kutwa tena utafanya hivyo. Wallahi ukakithiri ndani ya mwezi mzima au na zaidi ya mwezi mzima, halafu siku ya siku umepata tatizo lolote lile, wala huna haja ya kusoma dua, mwambie tu Mungu, ya Rabbi ni nusuru na hili, basi hapo hapo umepata nusura. Mwambie ya Rabbi muokoe huyu, basi yule mtu anaokoka. Mwambie ya Rabbi, ya Rabbi mrudishe huyu kazini aliyefukuzwa, basi ndani ya siku mbili tatu utasikia kapigiwa simu kaitwa kazini. Yaani wewe unakuwa ni yule Mungu anakuwa ni rafiki yako, ni unamwambia tu Mola wangu, hebu naomba fanya hili. Mungu anafanya. Kwa nini? Kwa kutumia dua ya Al-Mu'min. Ni jina kubwa sana hili ndugu zangu. Sasa moja kwa moja baada ya kumaliza maelezo ya jina hili, hebu naomba sikiliza ujumbe huu ambao ninaokwenda kukuletea leo. Ujumbe huu unaokwenda kukuletea ni kwamba katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu sikiliza kwa umakini. Tulikwisha tangaza tukasema kitabu hichi cha majina haya ambayo tutakayokwenda kuyaleta kwenu, majina haya kitabu chake kinakuja. Tumeamua sasa tuende na mrorongo wa majina 99 yote kwa pamoja, na vile vile majina haya tumeyaandika kwenye kitabu, na kitabu hicho ni cha majina 99, na insha Allah hatuna muda mrefu tutaanza kukutangazia kitabu hichi kinapatikana, ili upate kukipokea na kukifanyia kazi. Na vile vile tunayo yale mafusho kwa yoyote ambaye bado anataka mafusho, bado tunayo. Naomba tu yawahi haraka kwa sababu yamebaki machache, na pengine mimi binafsi nikawa na safari hivi karibuni, kwa hiyo nitakuwa niko mbali. Nikishakuwa mbali tena inakuwa mtihani kwenye upatikanaji mpaka nitakaporudi Dar es Salaam. Sasa changamka kwa kipindi hichi, usirudi nyuma ili upate kwa haraka. Ni mafusho ambayo ukifusha yanaambatana pamoja na kombe, unakunywa pamoja na kujipaka. Dawa zote kwa pamoja, kwa yoyote ambaye ana matatizo ya nuksi, zinakwenda kuondosha nuksi. Dawa hizi zinaondosha mikosi, dawa hizi zinaondosha mabalaa, dawa hizi zinaondosha kila aina ya shari katika mwili, zinaondosha. Na isitoshe pia dawa hizi zinaondosha majini wabaya wenye kukusababisha ukwame katika maendeleo yako, wenye kukuletea maradhi katika mwili wako, wenye kukuletea shida na dhiki katika maisha yako. Basi majini hawa huenda kuondoka katika mwili wako kwa kutumia dawa hizi. Hizi ni dawa mujarabu kabisa, ni dawa makini kabisa, ni dawa ambazo hazina shida wala shaka, ni dawa za amani kabisa, dawa nzuri, na tutakutumia popote pale ulipo. Ukiwa mkoa wa Tanzania tutakutumia, hapa hapa Dar es Salaam utakuja kuchukua, na kama ni nje ya nchi pia tutazituma kulingana tu na maelewano ya namna gani tutaweza kuzituma hizi dawa. Mwisho kabisa ni kuombe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, usiache kulike. Lakini mwisho katika yote tunazo zile nusura za ndoa. Kama we ni mwanaume unataka mke na kuomba, njoo katika WhatsApp yetu, sema ustadhi, mimi nataka mke. Kama we ni mwanamke unataka mume, njoo katika WhatsApp yangu niambie ustadhi, kupitia namba hizi unazoziona hapa chini, niambie ustadhi, mimi nataka mume. Nitakupa maelekezo na wallahi utapata mume. Tumeshaozesha ndoa nyingi, Allah ni shahidi, wallahi wabillahi watallahi, nasema ukweli na Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Ndoa nyingi tumekushaozesha na wenyewe walioozeshwa wanajua kwamba hizi ni ndoa za chaneli yetu tulizofungisha. Kwa hiyo naomba inshallah tulizingatie hilo. Kama kuna mtu anahitaji nusra ya ndoa, tuonane kwenye WhatsApp. Na mwisho kabisa, kama kuna mtu anaweza kutupatia kifaa cha kurekodia, kwa sasa tunatamani sana na tuna shida sana tupate kamera. Tuna shida sana tupate kamera ya kurekodia.
Kama kuna mtu anaweza akatupatia kamera, basi tutashukuru na tutajitolea kumwombea dua rasmi kwa ajili yake. Lakini pia aidha mtu atasema mimi ninatoa gharama hii ya kwenda kununua kamera, basi tutashukuru. Kamera gharama zake zile ambazo laisa mashakil ziko vizuri, gharama zake zinaanzia 900,000. Mimi binafsi nimeuliza Kariakoo, kamera zinauzwa 900,000. Kamera ziko juu kidogo ndugu zangu, tofauti hata na simu. 900,000. Aidha zipo kamera za milioni, zipo za milioni 2, 3 na zaidi ya hapo. Lakini sisi tunataka kamera ya simple tu, kamera 900,000 hii tunaweza kupata kamera nzuri kabisa. Lakini pia tunatoa ombi, kama kuna mtu anaweza akatuchukulia mwenyewe au anayo kamera yake nyumbani ambayo iko vizuri, inaweza kufanya kazi vizuri, basi tunaomba atuletee ili aendelee kupata thawabu katika video zetu ambazo tunazozifanya kila siku katika chaneli yetu hii. Insha Allah, Allah atamlipa. Kama unayo kamera yako, tunaomba utuletee tufanyie kazi za dini. Kila kazi itakayofanya nawe utakuwa na thawabu zako. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.